Hello, this place is really, really beautiful. Today I'm at the Forest Adventure Center in Kereita, and it's really, really cold, but it's so beautiful, very breathtaking. Today I'm going to spend my day walking with Dem wa Facebook. I didn't even know her real names. I had to send her something on her phone, some money on her phone to actually know her real names. So today she will be telling us more about herself. We are going to be doing zip lining, we will do horse riding, we will do archery. So it's going to be an exciting day. I'm sure this is the first time she's going to be doing all of these things. Let's see her reactions, especially to the zip lining. Let's know more about Dem wa Facebook. Join me on the Netwalking TV as I spend some time with Dem wa Facebook. Dem wa FB, sasa unaendeleaje?
Yes. Niko poa sana sweetheart. Siendelee vizuri. Yaani unatuma 200 confirm jina yangu jamani.
Ndio nijua unaitwa Millicent.
Si unaweka hata 10,000. Na vile nimeficha hiyo jina.
Nilikuwa nataka 200 wajua hata ikipotea angalau si uchungu ile.
Ah. Ulifikiria inaenda kwa wrong number?
Inaweza enda kwa wrong number, but now I know.
Aya, tuma hiyo 800, tuma hiyo 800.
800 ndo tujaze. Uko aje?
Niko poa.
Ushaifika huku?
No.
Ehe, your first time.
Ndio nafika leo, yes.
Unaipenda?
Sana.
Sana. Najua tukikuja kwa barabara ulikuwa unashindwa kwani tunaenda ushago, tunaenda wapi?
Very cool.
Si ati ni karibu sana.
Sana. Ah.
Lakini tumefika. Leo kuna activities mingi sana nataka tufanye na wewe.
Yes.
So tutakuwa tunatembea, tukipiga story, uniambie unaendelea aje, how you've been.
Nimeona wazungu.
Oh, umeona wazungu.
Naambiwanga hao ndio type yangu. Sasa you never know.
Hapo. Hii mwili ni ya wazungu kabisa.
Yes.
Hii ni ya wazunye. So unaendeleaje?
Endelea poa.
Uko fiti, eh?
Yes.
Nafurahia vitu naona, the things that you have been doing.
Yes.
You have grown so much. You know, the first time I met you ilikuwa kwa show ya Kazungu Matano.
Yes.
So hiyo ndio the first time nilikuwatch, and I remember guys giving you a standing ovation.
Yes. Yes.
I don't know if you expected that. Was that your first show?
No. Nilikuwa nimepiga piga kadhaa.
Ulikuwa umepiga piga kadhaa.
Nairobi naye nimepiga show mingi sana.
Ehe.
Kuanga tu kila mahali kama bacteria.
Ehe.
Kuomoka naye ilikuwa by fire by force.
Kuomoka.
Yes.
Ulisema haurudi huko mali umetoka.
Ah, mimi naye ushago kurudi maybe kupeleka mahari. Kwa ukwe.
Okay.
Yes.
So that was not your first show.
Yes.
So tell me, ulianzaje? Wewe ukianza ulianzaje?
Nilianza na tamasha za shule, Culture Day.
Aha. And when was that?
2021.
Because unajua Dem wa FB umevuma within a short time. When I look at it, naonanga ni kama umevuma in the last 3 years. Stuff for you has just gone really well. When I see your following and all the things that you are doing and all the brands that you are promoting, I see it as 3 years.
Yes. Yes.
So ukianza ulianza when? Na challenge ilikuwa nini your time ukianza?
Nilianza nikiwa kole. Nilianza tu, nilikuwa fresher.
Okay.
Nikajaribu Culture Day
Na sasa ulikuwa kole huko ama side za Ocha?
Western Bungoma. Nikaenda nikaua show nikiwa fresher.
Ukaua show.
Hey!
Wase wakakupigia makofi.
Na wale makomedian wenye nilikuwa na hapo wote walikuwa fourth year, nikawaosha. Lakini nilikuwa na umbea tu na kuongea sana kuanzia nikiwa mdogo. Sikujua kama inaweza convert to money.
We convert what it is right now.
Yes.
So ukifanya hivyo, so hiyo ukaifanya ukiwa kole.
Yes.
So then what happened mpaka ukajipata ndo wewe sasa uko Nairobi, you have worked with Churchill, you have worked with Obinna, you've worked with big names, you've worked with Captain Otoyo. How did it get from you being a college student in Bungoma na kuwa show your time mpaka saa hii mahali uko hapa saa hii?
For me nimejaribu talents mingi, nimepiga Premier League ya madem.
Oh, ball.
Yes.
Ulikuwa unacheza ball?
Hey, si ati sinanga figure, ni zoezi, too much of zoezi.
Ndo ina nini, inapunguza mwili.
Nimepiga mpira. Mi ni hatari kwa relays, hizi short relays kama za kina Omanyala.
Okay.
Ni ile sijapata chance ya train vizuri, pia naweza kimbia Paris. Nimejaribu kila talent.
Okay. Na hizi talent ukiziangalia zilitoka wapi? Like Is it your folks? Is it your parents? Was it something that was already in the family?
Ah, my dad yeye alikuwa DJ. Lakini my dad
Ah, wacha man.
alikuwa DJ.
Ele, ami huyo ningemkatia. Unajua vile budako ni handsome.
Yes. Sana na ni mjanja.
Your dad is hot. Eh.
Mama yangu naye alikuwa kwa kwaya sana sana ya kanisa.
Ya kanisa. Eh.
Sasa hii talent mimi sijui ni ujanja tu ama ilitokea wapi.
Eh. Na tukiongelelea family yako, tell us about your family. Unatoka kwa familia, we ni what born, nyinyi ni watoi wangapi? Hawa wengine wako wapi?
Na familia yetu si ati wanajiweza sana. Nimetoka tu kwa humble background.
Okay.
I'm the second born.
All right.
Watoto sita.
Ah.
Wasichana wanne, two boys.
Okay. And two boys.
Yes.
Na hawa wengine wote wako wanasoma kule nyumbani?
Yeah, kuna mwenye anasoma Nairobi, kuna mwenye anasoma Bungoma, alafu kuna boys wawili.
Okay.
Junior last born angali hizi ma CBC.
Okay.
Yes.
All right. Na hiyo vile unasema mmetoka kwa family, you come from a humble background.
Yes.
I think the humble background was then because, I mean, we've seen you do amazing things. Ulipeleka gari nyumbani, ukajengea wazazi wako boma nzuri sana.
Yes.
So definitely the situation is not what it was, you growing up.
Yeah. So for now wamechange na wabadilisha.
Eh, unawabadilisha.
Juu nilikuja Nairobi na one mission, ndio nasema nimekimbia sana kwa industry. Nilikuwa na one mission, nilitoka home ni change home.
Okay.
Yeah, na pia masista zangu wasipitie wasihangaike kusoma. Wa background hawako comfortable, wanahitaji hii, hawapati.
Eh, vile we ulihangaika. Party,
So nikasema saa hizi hawawezi kosa kitu yenye inaweza wazuia wasome.
Okay. So for you I think it's such a great achievement, like ukiendanga nyumbani and you see where you came from and where you are now. I think it must be such a great achievement for you.
Sana, yes.
Na wazazi wako, what do they say when they see everything that you have done?
Yeah.
Na it's out of a career that has been shunned for very many years.
Yes.
Sahii ndo watu wanaanza kuiembrace.
Yeah.
Hata hii stand up comedy ndo sisi tunaanza kuiembrace, tunaanza kuifurahia. You know, that was something that was left to watu kama sijui akina Kevin Hart na nani.
Yeah.
But we see amazing talent or that we have as stand up comedians.
Yes.
Did your parents ever think that hii kitu ulikuwa unaenda kufanya, that one day it would change the face of your home, of your village?
No. In fact, wote walikuwa wanashangaa na mimi jamani.
Eh,
Niko mpaka mzee alikuwa anasema mara anapatikana kwa football, mara ako kwa rally ya wanasiasa, mara ako, yani
eh, eh. Huyu aki mimi sipendangi hizi safari ya
nilikuwa nimejaribu kila kitu.
There are so many. Mi haki zikinipandia mi nitatoa nguo.
Ah, shida hata si kupanda, shida ni ipande na ikwame mahali pake.
Mi ikipanda, ah, mimi hizo ndio vitu. Kama kuna kitu sipendi ni hiyo safari yani.
Oh, zimeanza safari rally za Naivasha.
Eh, zinaenda Vasha.
We are on the way.
They're on the way.
We are on the way coming there.
So you are telling me ukianza wazazi wako walikuwa na shangaa, huyu hizi ni what is this you're doing?
Yes. Mimi nilikuwa nafanya kila kitu, hata nilikuwa nataka kusimama MCA.
Wawapi?
Kwa Sikandu.
Eneo gani?
Eh, Sikandu ward.
Oh, Sikhendu.
Yaani nilikuwa nataka kujaribu kila kitu.
Kila kitu.
Yeah. Yes.
So hiyo time ulikuwa sasa ndio umeanza kufanya stand up and everything. Wazazi wako ulikuwa unaifanyanga kisiri ama ulikuwa tu unafanya open unawaambia? Because mara nyingi ukisikia wasanii, usanii ilikuwa it was not considered a career zamani.
Yes.
So sijui kama wewe pia ulikuwa unaifanya hiyo kisiri ukienda chini chini, ama walikuwa tu wanajua huyu ni comedian anaenda kufanya stand up.
No, for me I was doing openly. In fact walikuwa wananiambia naongea sana. Walikuwa wanasema unaongea sana hata unyamazi nini nini, lakini for me nilivile nilipata wasee wakanichanua wakaniambia aki wewe naye ni comedian mnoma. Juu for me nilianza kuwatch MC Tricky kitambo.
Ah.
Nikifikiri ni chokora.
Eh. Si wote tulikuwa tunafikiria ni chokora.
Sana. So nilikuwa nafuatilia akibamba wasee nasema one day Pia nikipewa platform kama hii naweza piga hivi show.
Hata mimi one day.
Yeah.
Okay.
Nikaanza kuingia more, kusearch more kina Professor Mo, kina Chemtai vile wanafanya hiyo stage.
Okay.
Comedy wanapiga kulingana nini. Sasa nikaanza kufuatilianga. Most of the time ungenipata hivi kwa simu kando na kuwatch DJ Afro ni comedian.
Okay.
Yes.
Na hizi comedy zako wakati unazifanya huwa inakuanga, are you the one who writes it down or there's someone who does it for you? Like, how do you create your comedy na inakuanga kwa space gani? Unapenda kucreate mchana, usiku, ukikaa na watu uone something funny, you write it down. How do you create it?
For me, naweza sema tu inakujanga tu ina flow. Ina flow tu yenyewe. Na pia the more na grow lazima nikuwe na creative people around me. Juu wananiambia, hii ukipiga mahali ita go viral, hii ukifanya hivi.
Okay.
Yes.
Now, do you rehearse before you get on stage? Like, let me say you have a one. What's the longest stand-up you've ever done?
20 minutes.
20 minutes.
Yes.
So is it 20 minutes kabla unini? Because I've spoken to other stand-up artists. Na wao uniambia they usually have to rehearse.
Yes.
Like they'll do it in front of an audience, maybe audience tu yake ameita mabeste zake, afanye, wamwambie zi hiyo toa, hii iko sawa, hiyo is it the same thing that you do?
Hiyo utapanda.
Do you rehearse over and over and over again? Ama
For me, I arrange mistari, lakini cha kumake worse nikifika stage to me mistari nilipanga.
Oh, inabadilika.
Nafikanga huko inabadilika na kuja kupitia nasema kwa hiyo yenye nilipanga ndio ilikuwa nipige. Yes.
Lakini bado tu hiyo yenye unapiga tu bado ina flow.
So unajua shida ya kurehearse inakuanga aje? Unaweza piga na msanii na akuibie content jamani. Haenda uwe mbele yako, unafika hapo sasa hii stage pia nataka tu creativity. Ama unaweza fika stage mistari umeandika audience hawa relate nayo.
Okay.
Unapanda mlima. Sasa usipokuwa mjanja ugeuze mambo hapo.
So the biggest show umeshawahi kufanya, biggest show ilikuwa na the biggest audience mpaka ukasema what, like an unbelievable stage, hiyo ilikuwa ni gani?
Churchill Show.
Ah, okay.
Yes.
Here or out?
Kakamega. My first show.
Okay. Oh, your first show.
Yes.
Okay. How did that come about? How did you get to meet Churchill mpaka ukawa kwa show yake?
For me nikianza kuwatch akina Tricky sasa unajua nilikuwa naangalia Churchill. Juu nasema hey, we was to wasanii. Ukienda kwa Churchill umeomoka. So nikasema hii stage siku moja si wanipati. Hata nikienda Kakamega nilikuwa tu na nia kusalamia Churchill nipige naye picha niende ni trend. Hata sikutaka kuperform.
Ulikuwa tunataka kutrend.
Picha moja hivi na Churchill na MC Tricky na Chemtai na nani nani ndio niende niwapostie, niwakunywe huko kwa status.
Na kina Hamo.
But vile nilifika pale tukapiga audition, tulikuwa wasee wengi.
Oh, alikuwa na audition.
Hey, unachekesha watu wawili hapo na wacheki. Napiga nakwambia this is not funny. Another one. But mi si give up hadi vile nilipewa stage.
Okay.
Vile nilipanda kwa stage hata sikuwa, hiyo ndio ilikuwa stage ya kwanza. Sikuwa nimejua kupiga piga stage. Nikaua show vizuri. Na hiyo audience ilikuwa imejaa.
Okay.
Yes.
Na wakafurahia.
Vile tu nilimaliza nikasema, oh, kumbe I can do this.
Yeah.
Wacha niende na nje.
And that was it for you.
Yes.
Na hiyo show, like ukifanya hiyo show, did you have your family there, wazazi wako?
No, walikuwa home. Juu hata ni hiyo time nikienda show, ni mzae ndiye alinitumia fare.
Okay. Now wazazi wako or your family wameshawahi kukuwatch sasa, achana na kukuwatch on TV, have you invited them to your shows wakakuwatch live?
Mingi hata sasa nikienda Kitale mzae lazima atakuja.
Ah, uko na show Kitale?
Yes. Niko na show Kitale, niko na ingine Mtengene. Sasa mzae atakuja na atakuwa ametangazia kila mtu. That's my daughter.
Proudly.
Na kuna time alikuwa anasema mimi si mtoto wake, mimi ni mtoto wa mama. Ndio anasemanga mtoto mjinga ni wa mama. Sasa hii nimekuwa wake.
Oh, mtoto mjinga ni wa mama. Sasa sahii anasemaje? Sahii sasa we ni wake.
Yes, kwanza siku hizi ananiitanga my gold. Yeah, mimi ni dabu wake.
Oh, I love the sound of that.
Yes.
Na ukiangalia kwa your family, your sisters, your brothers, do you see anyone who's going to follow your steps in acting?
Yes. Kuna junior last born. Huyo hata atanipita.
Akona ucomedy.
Hey, sana. Sana.
Yeah.
Na yani in fact Ako CBC lakini anaweza kuimbia ngoma ya Willy Paul kuanzia mwanzo hadi mwisho.
Mpaka mwisho.
Aangalie hivi kwa wasanii akwambia hata ungesema una crush mtu fulani na ni kadogo ya.
Willy Paul umesikia mpaka watu hii wanaimba wimbo zako.
Yes.
Proud of yourself. So now talking about social media, because there are so many times I follow you on social media, I love your content very much, but there are times when you just see people's comments and it's usually very toxic.
Yes. Yes.
So here there is a brother of yours who might end up in the same career as you.
Yes.
How do you deal with all these toxic comments? Wase wakikutusi for no reason at all, mpaka unashindwa kwani wewe uliamka na upande gani? Watu tu wameamuka wanashukuru Mungu kwa siku ya leo, wewe umeamka tu na matusi.
Yes.
First, how does that feel for you and how do you deal with it?
We wanaamkanga matusi, wacha hata matusi. Madhe akipigia tu picha kwa nyumba yake wanamuokota. Sister yangu akipigia challenge kwa Kabros wanamuokota.
Oh, mpaka familia.
Wanaokota mzaa, wamefika hiyo extent.
Ah, wawache hizo manze, wasiacheni hizo.
Yes.
So how do you do it? And especially now that it even touches on your family, doesn't that hurt?
For me, inaweza ni hata wakifikia familia yangu juu mimi unajua struggle yenye tumetoka na familia yangu. Na for me nikiingia kwa industry niliambia God I'll do anything for my family. Wala kukuja na device mingi, oh sijui nini nini. Na imagine na bado mimi Mungu akinibless tena, mzee anaendesha Range Rover, madhe anaendesha Mercedes.
Amen. Nafurahia.
Yes. So mi wakinipasha mi nimezoea because mi negativity haitanisimamisha.
Yeah. So
Wananiokotanga daily. Kwanza siku hizi wameunda masuda account. Hey! Sudu zinakuja raw, wananipasha vile mimi ni 1GB, vile mimi ni nini, but I don't care.
Yeah.
Yes.
You know where your focus is.
Ah, for me unajua kuna step ukisonganga lazima kuna temptation, milima na mabonde hapo. So akifikiria ati mimi nitakuwa chini juu ya negativity yao, never in history.
Na I was say, do you answer them? Do you answer them back ama you just let it slide?
Sometimes nawaanza kama tena comedy, najibu tu for fun.
Yeah.
Si ati tena nawapasha ati niko na hasira.
Ati pia we pia unaingia na matusi na hasira.
Siwezi compete juu mimi najua mwenye alinipea nyota yako mbinguni, si yao.
I think it's so important that you say that because mara mingi I see people giving haters so much time of theirs.
Yes.
Unataka kumjibu, unataka pia wewe umtukane, and the moment you do that, hata wewe pia inakuharibia mood yako.
Ndio hiyo.
Na wewe tu umeamka vizuri, unaona blessings zile God amekugei.
Yeah.
So I hope and pray that that advice that you are giving goes to a lot of people, especially who are very active on social media, that you don't have to give this hater your time.
Yes. Yes.
Just ignore.
Yeah, na ukweli.
Ignore. I think hata hiyo kumuignore hata ndo inamuumiza hata zaidi.
Na unajua haters wengi wanaweza kuharibia brand. For mimi nakuanga queen of comeback, naweza kuokota hata ufendi, lakini nikiangalia vile najenga brand yangu, mimi nataka Citizen nione nipe promo gani nione sasa sitaki. Ni ile tu saa hii vile najenga brand, kuna drama zenye nimeavoid. Lakini hapo nyuma nilikuwa na waokota, mimi sikuwa na waspare.
So have you ever thought of starting a stand-up show yako wewe mwenyewe?
Yes.
I mean, it doesn't have to be that even you performing. I mean, like when you look at Churchill, akianza he was performing highly sana sana, but now he's giving the chance to these other ones to also shine.
Yes.
Is it something that you have thought of to start your own stand-up?
Yeah, in fact this year lazima nipige one lady show.
I love it. I love it.
Yes.
I love it.
Lazima.
Na kwa stand up, do you think there are enough ladies? Kuna madem wa kutosha? Najua kuna wewe, kuna Chemutai, kuna Mamito, she's amazing.
Mamito.
Are there enough women stand-up comedians as you see it?
Yes.
Ama unaona ni kama tunafaa kuongeza?
Women are a few. Unajua negativity ndio inafanya wanawake wengi wanatoka kwa industry.
Wana keep off.
Mtu anakutukana nini, hawezi kukuempower. Unapata mimi dem na mimi maadui wangu 99% ni madem.
Okay.
Unaona? Badala ya kuja niambie, "Hey girl, unafanya hii kitu wanaume ndio wamekuwa wanafanya, encourage another ladies wapige."
Yeah.
So unapata mademu wengi ni comedian but hawezi piga juu ya negativity.
Okay.
So unapata tuko few.
Okay.
Yes.
I think you should do like maybe one day, hiyo ukishafanya hiyo your one woman show, then just do just women.
Yes. I'll do. Yangu naye nimepanga.
Yeah, I think that would be a really good idea.
Nitapanga na ndapiga 3 hours. Na lazima mtacheka.
Kabisa.
Natafuta time uchumi si mbaya, time Kasongo amewabalansia maisha kidogo ndio mfurahie, alafu ndio niweke show.
Ndio tufurahie.
Yes.
Ah, so What are your plans sahi? Uko na mpango gani? Which shows do you have coming up that people should look forward to?
For now kuna show napigia ya umbea na jaribu jaribu watu kupata co-host. Juu ukipata watu wenye wananielewa kama wenye tunaendana ni ngumu kidogo, so natafuta co-host. Bado nafanya fanya vitu mingi, alafu pia nafanya kuna yenye nafanya juu unajua mimi am a lady na struggles zenye nimepitia nikigrow. Nikasema when God akini bless, pia mimi acha ni deal na wasichana. Kuna hii ya restoring lost smiles. Yeah, kupata madem, unaenda unapata madem, unapata una interact na dem kama mwenye ako na ball, unamuuliza alipata aje, nini, anaweza encourage aje wasichana wana grow.
Ah, restoring those smiles. Ah, okay.
Haya, sanitary towel, nikakuja kurealize wasichana wengi tukigrow hatukuwa na sanitary towel.
True.
Tuna
So unaenda kule mashinani and you encourage girls.
ya na si mashinani tu pekee.
Okay.
Sijaiona mtu akienda kupeleka sanitary towel like support our street ladies.
True.
Mi hujiulizanga nani wapea sanitary towel.
Yeah.
So nikasema nda include wote.
Okay.
Na pia nikasema itafika time Wakenya wakinisupport nikuwe tu na sanitary towel kwa gari. Mi wa mademu ni DM.
Okay.
Wengi wananiambia ho nibuyie pad nini ama napata na fan. Kama juzi nimekuwa nimeenda place, demu anakuja ananihug na ananiambia nibuyie sanitary towel.
Ah.
Yes.
But are you pushing it like on your socials ndio tujue tuweze ku come through?
Yes. Yes. Yes.
You need to invite me for one of those drives, like maybe when unapeleka mahali hata kwa streets na kuja na box zangu kadhaa, tunapatiana the support that we can.
Yeah. Yes. Wow, nice.
Yeah.
Thank you.
So now looking at your shows, what's the most you've ever made for one, like one show ukalipwa do ukashtuka, whether it's a client ama ilikuwa a stand-up show?
Yes. Show za stage. Hapo na kulipwa mingi ushtuke, ndio unaweza shtuka.
Ya stage, ya stage.
Unaweza pata umeenda mahali una perform, Sakaja amekaa mbele. Na unaomba will broader fare. Anyway, tulikuwa tunajituma. Lakini za client kwanza wanakuja kuja jamani.
Wanakuja.
Yes.
I love it. Now talking about these shows, wewe na Obinna, you had a very interesting concept.
Yes. Yes, anaitwa Baby wa Baby.
Oh, baby, baby wa baby. Oh, bado ni baby.
Obinna ilibaki na Yes.
Oh, si ati nini ati mmeachana?
Ah, hiyo jina kuchange maybe mbinguni jamani.
Lakini why did you decide to part ways? I thought, I mean, your show was doing really well.
No.
You guys were an amazing combination.
Yes.
I remember coming to your show.
Yes.
So mbona muli decide ku part ways, or what is it that happened that you decide to go your different ways?
Contract.
Okay.
Yes, but tunaweza endelea tu. Na ni ile Obi alikuwa ana feel guilty akiona mademu ananitukana.
All right.
Mademu walikuwa na simu inbox ya baby wangu na ma message. Alafu baby ni nani ananiforwardia?
Wanakuforwardia vile wanamwambia.
Yes, hakuna huwezi ambia Obi kitu mbaya kunihusu nikose kuambiwa.
Ye pia wache utiaji.
Na pia mimi wenye wanakuja kunitumia DM wakiongelea Obi vibaya, wana forward pa.
Kuhusu bebi wako. Exactly as it is.
Yes.
Hakuna hata kitu na edit.
Hakuna kitu nedi, wana forward. Yes.
Okay. So you still have a good relationship, bado mnaweza kufanya kazi pamoja.
Yes.
Because I think you two are really amazing together.
Yeah, sasa ni watu hawaelewi tu kuna contract unaweza nini kidogo, but tunaweza endelea na kazi.
Yeah. Yeah. Yes.
Yes, so watu wengi ndio wakaleta enmity hapo. Oh, Obi alikusaidia.
Yeah.
Oh, umemtenga. Oh, nini. Sisi na Obi hatujai kuja kwa internet kusema tumekosana.
Ehe. Hata ni vizuri unasema hivyo.
Yes.
Hii kitu ya wasee saa zile wamekutana, mapenzi iko moto, hawatuambiangi.
Yeah.
Lakini wakiachana tu hivi, kila mmoja anaweka statement, oh, tumeachana, oh, due to sijui irreconcilable differences.
Yes.
Why do people, what do you think about that? Because mi sijawahi kuunderstand. Wakati mulikuwa pamoja tu mkipendana, mulikuwa mmetulia. Wakati mnaachana sasa mnataka kutuambia.
Yes.
Is it necessary?
Not necessary. Juu hata sisi siku tuachana na Obi hatutawaambia. Hamtaijua. Siku tuko pamoja hamtaijua.
Jua. Because I feel like there's some things that should just be kept private.
Si lazima dunia mzima ijue leo umekula nini, mmelala wapi, mnaendesha nini, you know, like
Yes. Yes, ijue. Yes. Kwanza sasa hivi tuko off kidogo na Obi. Sasa kuna watu wanangojanga kwa platform kama hii. Nitukane Obinna. Mwambie vile yeye ni mbaya.
Obinna kutukane,
Obinna anitukane ndio apate chance ya kutroll mimi na Obi.
But it will never happen.
Hadi wamecreate Masuda account. Juu alikuwa anataka baby wangu. Wale mmecreate Suda account. Hii relationship kuachana naye maybe tuachanie mbinguni. Undani Suda mingi account mingi. Mtu follow follow sasa.
Lakini sasa wacha nikuulize Dem wa FB.
Yes.
Wewe pia ukiwa una spread hiyo story ya wewe na Obinna mko pamoja, ndio kwa sababu hauna boyfriend.
Kwani Obi ni mawe?
Na si basi muona kupatie mimba na vile anapeana mimba vizuri huku nje.
Alisema anapeana mimba maziwa anataka kufanya vasectomy ama inaitwanga.
Hata kafanya vasectomy. Amechoka, asifanye vasectomy kama hajakupatia.
Hapana, unaona hakuna, unajua Obi tumepitana kidogo lakini ni bitter ex. Hataki kuheal. Kidogo hivi anapost nyashi na sina. Akaona si respond. Akakuja akaambia haini affect lakini kindandani inaniuma kidogo juu mimi ndio target.
Na kiposti na kuaffect.
Kidogo akuja apost makucha ya msichana mwingine si reply. Aone sasa target mtoto wake tunatoshana, anaambia mtoto wake sema ex wangu alikunyang'anya sweta. Anaona si reply.
I'll respond.
Yaani yule ex mwenye ukimwacha hawezi move on. Yes.
Okay. So in the true picture of the word, hauna boyfriend.
Yes. Ehe.
Hauna mtu, wacha tuache kuita boyfriend.
Mtu wako.
Oh, kuna mtu.
Yes.
I love it. Mbona huja tu introduce?
No, for me siwezi mweka online.
Yeah.
For me sina hii ujinga mingi ya wasanii.
Oh.
Oh baby nini?
Okay, kwani yeye si msanii?
Ah, hapatikani hata online.
Ni engineer?
Hapo tu anafanya kazi yake, hata yeye hajuangi show yenye napiga.
Gani? Kazi gani?
Nikisema mtajua.
Ama ni hawa vijana wa kazi za online?
No, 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 afanye. In fact, anawaka na makampuni.
Wanafanya kazi na makampuni ya kufanya nini?
Yes.
Kuosha choo, kufanya nini?
Ndio wajue.
Okay, sawa.
Wacha wewe umbea.
Okay, so asanti sana.
Yes.
Nimefurahi sana kuongea na wewe.
Yes.
Kuna vitu vingi ambavyo watu hawajui. You know, sometimes hata wakati una attack mtu hata kwa social media.
Kwanza kuna kitu huwa ananiattack inanibo, kitu ya kusaidiwa. Ni kama kwa mfano sasa hivi ukiwacha job Milele ama contract, waseme Wilbroda umetoka na ulisaidiwa na Milele.
Yeah.
Kuna contract majamaa, kunanga mtu kwa industry usaidiwa.
Yes. Kabisa.
Inakuanga kazi, bidii yako, wote wana win.
Na pia wewe ni bidii yako ndio inakufikisha hapo mahali huko. Yeah, true.
So for me hata ilifika mahali nikapause gari yangu ya red. Juu ulienda place wanasema ulisaidiwa, ulibaiwa nini? Yeah, so watu hawezi ona bidii yenye effort yako yenye ulikuwa unaweka hapo.
Yenye wewe mwenyewe pia umeweka.
Wanaona tu vile ulisaidiwa. Ukienda kununua kitu kalisaidiwa, sijui nini. Na sasa hiyo mimi mahali tulikuwa kwa contract na nilikuwa job.
Yes.
Na mimi place huwa napewa job huwa na deliver vile inafaa.
Yes. Kabisa.
Yes.
Kabisa, that is for sure. I mean, I can vouch for that because I have seen your works.
Yes.
So sasa hii gari yako, can you drive ama uko na dereva ama una operate aje?
I drive because I have two cars.
Hey! Hey! Hey!
Si godo.
Uko na gari mbili?
Yes.
Hey, unaishi vizuri. So moja umekaa taxi ama zote tu ni zako?
Zote naendesha.
Okay.
Yes. Sana sana kuna tu yenye naendeshanga kila wakati juu ya remembrance ya red.
Ehe. Ehe.
Nikienda nyanya niko nayo, nikirudi niko nayo, nikienda kuona sister yangu niko nayo.
Uko nayo. Au ukienda kumwona shule.
Yes.
Si huwa wanakupokea sana ukienda huko kumwona shule. She's in high school.
Ah, yako university.
Oh, university.
Mimi huwa naenda kwa my place anakaa, siendangi kwa shule juu hajanilipaka niende huko.
Ndio watu waende wakikushangilia na kukupigia mayowe.
Yes.
Okay. Sawa sawa, mimi nafurahi sana. Imagine ukisema kwanza saa hii uko na magari mawili, wazazi wako na gari.
This round unaona kuna vitu nimeachieve, kitu nimelearn, si vitu zangu zote nitaweka online. Juu hatred inaendeleanga.
I like that.
The more sahii ukinunua gari ingine watakuchukia badala ya kukupenda juu ya bidii.
I like that. Watata kusema kuna mtu anakununulia si wewe.
Ya, mimi hata walinipea 2 weeks ndaisha.
Aya.
Wataisha. 2 weeks ikapita, 1 month ataisha. Ikapita sasa wamenipea 1 year. Wenye wananipatia masimiezi wajue Mungu si Kamau na Mungu si mama yao.
Kuna na hakuli ugali.
Na akuli ugali.
Kuna siku hivi ndakuita tu Wilbroda niseme hii mwaka imeisha, kuja nikutembeze kwa achievement yangu ilikuwa nimewaficha.
Kabisa unitembeze haki Dem wa FB.
Sasa
Unajua mimi ni mtu wako.
ndio mtajua tofauti yangu na Bahati tu. Mimi ni mwanamke bomba.
I love it, I love it.
Lakini mademu nafaa tusapotiane.
Yeah.
Tukiona vile wewe unafanya kazi kwa radio, madem ndio tungekuwa tunakuwatch sana.
Kweli. Yes.
Tunasema guy, kama Wilbroda anapiga hivi, ndio nimpigie sub ya minus. Sasa huyu demu akiretire, nishajua vile anapiga show, wacha nimreplace.
Kabisa.
Lakini mademu hawaoni hivyo.
Hawaoni hivyo. Kuna chuki nyingi sana.
Hujaiongelea kitu kwa radio ika backfire, wakakuokota.
Mara mingi sana. Mara mingi sana, lakini sasa mimi tena unajua sijalingi. Mimi nimekuwa kwa hii industry miaka mingi sana.
Nice.
So when it is positive criticism, then I will definitely take it in and I'll change that which I can.
Yes. Yeah.
Lakini tu ya matusi tu na nitukana tu juu nasikia kunitukana. Hainiingiangi because I tell people, mimi hata ukiniita ng'ombe, hakuna siku nitabadilika ng'ombe.
Yes.
Hata useme kwenda huko wile wewe ni umbwa, naambia tu sawa. Because hakuna siku chunga hizo. Hakuna siku chunga hiyo siafu.
Siafu.
Hakuna siku nitabadilika ni kwa hiyo
Yes. Nitatarajia ukweli.
mimi siwezani na hiyo. So hakuna siku nitabadilika ni kwa hiyo kitu huyo mtu amenitusi.
Na by the way, na si lazima kila mtu akupende.
Si lazima kila mtu akupende.
Na sijuangi mbona wenye wakupendi badala tu wapite kwa post yako wanaleta ujinga hapo.
Hata Jala siku moja alisema you cannot be loved by everyone, you're not an ice cream truck.
Yes.
Hauzi ice cream.
Ni ukweli.
So it's okay. Yeah. So
But me, I love ladies kwanza industry. Me any place I went, I mention you, I mention Awinja na Mamito because naiga mfano yenyu, nyinyi mko mbele yangu na kuna kitu na learn.
Yeah. Kweli. Kweli.
Na leo nikisikia umerudi chini, nani atakuwa na nitakuwa naangalia nani?
Kabisa, you will want to know mbona ameenda chini.
Yes.
But that is not, hiyo si picha iliyoko hapo nje.
Yes.
All right. Mimi nimefurahi kubonga na wewe sana.
Thank you.
Nimekutembeza kwa baridi. Na sahii bado, sasa sahii tunataka kwenda ziplining.
Lakini hii ni climate ya matajiri.
Hii.
Si ati kwa baridi. Ndio huku maana wazungu wamekuja.
Oh, hii ni climate ya na unasikia hata nini hali ya anga ni safi.
Yes.
Si kama huko kwa siri.
Yeah.
So sasa tutaenda ziplining. Tukipata nafasi we will do some horse riding.
Unasema ile kitu yenye natembelea juu ya kamba.
Endacha. Hiyo ndo nataka. Nataka upige nduru.
Hey, my life is on danger. Oh.
Hiyo nduru ndo nataka upige. I want you to experience it, najua utaipenda.
Wewe huwezi enda nikikuangalia. Huwezi enda nikirekodi.
Si tunaenda pamoja?
Na in case kamba ikatike.
Haiwezi katika.
In case kamba ikatike.
Haiwezi katika. Hapa mali tuko, all the safety precautions are well taken care of. Utavalishwa vizuri.
Yes.
Utapatiwa helmet yako, utaonyeshwa vile unaishikilia, so you're in safe hands.
Yes. Oh, I'll try.
Yeah.
Lakini mimi ukuwa kaoga chini ya maji.
Usijali.
Hey, mimi ukuwa kaoga.
Usijali. Hata mimi mara ya kwanza nilikuwa muoga, but it's very beautiful. There's even a waterfall ambayo iko kule.
Yes.
As you zip line, ukiangalia chini you can see a waterfall. Yeah.
Oh.
So enjoy hizi vitu, hizi vitu.
Kuna waterfall huku?
Huku ndani.
Mimi sina shida hata ya waterfall. Shida tu ni hii. Chui ama nianguke na nipatane na chui.
Hakuna chui huku
Ama fisi mwenzangu tupatane hapo one to one.
Labda fisi ndio utapatana naye, lakini hakuna chui.
Oh, kama ni hivyo ni sawa. I'm ready for it.
Sawa sawa. I want you to enjoy. Tukimaliza twende tukae mahali tukule.
Hapo kwa kukula sana sana ndio nangoja.
So Muga, umesikia? Unatupeleka lunch.
Lakini nikuulize, what keeps you going kwa industry?
Niulize.
Hey, jamani.
Mimi kwani wewe unajaribu kusema nimekuwa hapa miaka mingi sana?
Si mingi sana lakini ume maintain.
Nime maintain.
Kuna kuita ku maintain relevant. Hey, si kitu rahisi.
I think kitu imeniweka ni I'm not afraid to learn from wale wako chini yangu ama wale wako juu yangu, because there's something I learned from you.
Yes. Yes.
There's something I learned from someone who's been there before me.
Yes.
So that is one thing. Na mi try my best kukuwa na humility. Hiyo humility, hiyo pride ndio kitu hiyo angushanga watu hapa nje.
Yes.
Na hata Biblia, God talks about pride.
Yeah, kweli.
Yes.
So hakuna kitu God anachukia kama pride.
Ukweli.
So mimi pia ni binadamu, kuna time pia nitajisikia, then something tells me, "Jackie, calm down.
Yeah, ukweli.
Calm down, because hii life ni vanity."
Ukweli.
Hizo vitu zote uko nazo inaweza isha within a split second.
Yeah.
Saidi FB, God forbid, one of your members, family members tu akuwe msick. Wataka kuniambia utauza hizo gari zako mbili?
Hey, yeah.
Exactly. So when you look at life that way, that life can change within a split second, then huwezi ringana hizi vitu za dunia.
Gari moja ni ya loan. Sasa nimesukuma hii gari ingine bado nang'ang'ana kulipia kidogo, lakini ya best friend.
Yes.
Lakini nasema gari mbili juu na manifest.
So yeah. So when you look at it that way, ujue kwamba hii mali inaweza isha. We've seen people ambao wako na do na noma inawapiga mpaka tena wanarudi wanauza kila kitu wako nao mpaka tena wanakujia watu, "Nisaidieni jamani, nimeshindwa."
Ukweli. Oh, naonanga watu wana comment pale inline. Kuna mtu ashai comment. Na Dem wa FB asiletee pay bill hapa Facebook.
What? Kwani wanakuonaje?
Jamani.
Mbona wewe tu ndo wanakuona na mambo ya pay bill?
Si ndio hata nikashindwa we.
But you see, you're proving them wrong and God is proving them wrong.
Yes.
Yeah. So huyo ndio ngao wako, so unamshikilia.
Amen. Yes.
Mungu ndio ngao yako, shikilia kabisa.
Kweli.
Sawa sawa. Eee, guys, eh. Sasa tuende kwa nini?
Baridi yenye iko huko. Oh, na by the way mtu mwenye anaweza ishi huko, anaweza ishi America juu ya snow ama inaitwanga summer.
Ni winter.
Eh.
Yeah, wazungu ni winter.
Oh.
So sasa hapa ndio mahali tutavaa hizo vitu. Alafu
Huku hakuna pool ama pool inakuanga ya watu local?
pool yani swimming pool.
Ah, pool ya kucheza hiyo.
Oh.
Let us know of any medical condition before you depart. Nakuanga na allergy ya roho. Be aware this activity involve
Stay with your group.
tie back, long hair, closed shoes. Follow instructor advice at all times. Stay with your group. Break when told or if approaching the end of the zip fast. Pay attention to danger signs. Ah.
Hakuna danger sign wasikunini sana.
Drink your water. Hawana maji kwa tutapewa yao. Necklace or oh, baba, na tuna necklace.
So hii nywele yako utafunga, but it's not so.
Smoke in your harness inamaanisha ah, oh!
Don't smoke. Say it is
Sikuwa nimeona hizi don't.
Don't, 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 don't.
Oh.
Sasa hapo ni don't smoke.
Eh, nilikuwa nashangaa. Smoke, Wear necklace na sina.
Don't wear.
Jump when starting each zip line. Don't.
The arm guard you have protects your arm being hit by the string of the bow. When you pull back and fire, the string can hit or buzzes with your arm.
Ah,
Although it's very, very rare, but it also helps you to look professional in that picture for the gram.
okay.
So make sure whenever you shoot, you have the arm guard.
For the I love it.
Eh? So the bow tunatumia, it's a recurved bow. Iko na lower limb, upper limb, the string and the riser. The difference is hii ya chini imeprintiwa, juu haijaprintiwa.
Okay.
So kuna vile unaweza changanyikiwa ukuta umeshika upside down. Sawa sawa. Kumbuka hii inastahili kuwa wapi? Chini.
Chini.
Hii kamba inakuangalia. Sawa sawa? About those three finger below the arrow, using the tips of your finger, pull all the way to the right eye. Acha kutoroka. Angalia hapa. Hello. To the right eye here. Close the left eye. Don't close the right and don't close both. Na watu wanavugaga zote mbili, unamuuliza mshale inaenda wapi? Kimende. Close the left eye. Right? Okay. Close the left.
Close my left eye.
Yes. Ah, good. So this is how you shoot on the shooting line. It's one foot in front and the other one behind, perpendicular to your target.
Okay. Okay.
This way. So you just turn the head, aim, pull an elbow up, go. Aim, pull an elbow up, go. Just let it go. Let it go. So I'm going to give each 8 arrows. First round will be practice, then competition. Competition itakuwa load, unaweka, aim, you wait, draw back, 1, 2, 3, fire. 1, 2, 3, shoot.
Hapo. Ah, mbona nimeshoot na inatokana?
Load another one. Ikianguka ni zero, weka ingine load.
Nani si wote tuko zero. Ah, mimi yangu at least.
Ah, ah, mi siko zero.
Wewe uko one.
Wewe uko zero, uko zero, hata moja hujapata.
Aya.
Mimi ndio niko one.
Aya.
Mimi niko two.
Ah, aim, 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 vuta. Nataka uangalie hapa, uteremke.
Hey.
Focus, vuta, vuta, kasari.
Focus. Nyi.
Hapo tosha.
Mimi nakaaje zero?
One, 1, 1, 2, 3, shoot.
Zero.
Load another one.
Zero. Hey.
Vuta ifike kwa macho, hii ifike hapa. Focus to the yellow, ongeza ngima, najua wewe ni Wanyeri.
Yellow, yellow, yellow.
Haya, 1 2 3 shoot. Load another one. Hiyo ni kimede. Unajua kale kanaweza shoot.
Guys, umeona mimi ndo nafunza Wilbro. Imagine.
Wapi?
Backbench.
Kuna ubaguzi ati backbencher.
Yes.
Ngoja ngoja kidogo, nataka uitane hivi.
Hivyo. Karibu chome jamani.
No.
Kuna kipara hapo mbele.
Hey, angalia hapa. Pull to the eye and elbow up. Ongeza hapo. 1 2 3 shoot. Yes, naona unaweza shoot. Angalia hapa. Hii mkono isitoke hapo vile.
Okay.
Ndio nguvu imetosha, vuta sana. Good. 1 2 3 shoot.
Hey.
Close.
Na ungekuwa una shoot, chukua ingine.
Siko auto. Jackie, ucheki na watu. Iko manual.
Hapa niko serious, my friend.
Oh, I guess ni zile
I've never done this.
dark.
The tips of the finger. Vuta to the eye, simama straight. That's enough. Look the eye hapo kwa vidole, teremka nayo. 1 2 3 shoot. Una move mkono kwenda ingine. Na ungekuwa na move pale.
Nimewambia nimamize hapo mkaniona kama
Vuta. Oh, ngoja waka kwa nini?
Oh, underneath.
Vuta to the eye.
ninamaanisha kwamba
Angalia hapo kwa vidole. Tosha, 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 tosha. Vuta sana. 1 2 3 shoot.
hey, karibu.
Hebu nikisema shoot, ushoot uone tofauti. Chukua ingine. Na Kasheria amekushuhudia wapi?
Huyu si unataka kumwona hapa saa hii?
Lakini amesema shida ni gym. Haya, angalia hapa. Angalia. Vuta kwa macho. Hawezi kuduka, vuta kwa macho. Tena, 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 tena. Pesa kwa hivyo. Ongeza ingine. 1 2 3 shoot. Okay. Haya, next.
Ne? Pambana tukuone.
Ah, staki yako inaweza kuwa na mikosi.
Ah, iko na nuks.
Tutaonana, tutaonana.
Hapo basa na hii.
Haya, simama vile tulisema straight kabisa. Good.
Miguu pamoja.
Vidole chini.
Hii naona hadi hizo archery za kuonyesha hata zenye nikiwa hapa at least
Sasa niunde trouser kwanza. Haya.
The tips of the finger chini kidogo, kidole chini kidogo.
naona hadi hizi hazitumiki.
Vuta ifike kwa macho, mshale haiwezi kudunga. Haijafika. Kwa macho, kwa macho. Vuta, vuta tena, hakuna kitu inakudunga. Good. Ina point bado hiyo mshale, hiyo inaenda Mombasa. Go.
Imepita, sijasikia hata sauti.
Mpaka imepiga kona.
Chukua ingine, chukua ingine.
Wewe, mlikuwa mna rekodi? Haya. Yes.
Haya, usiongeze nguvu ingine. 1 2 3 shoot. Chukua ya mwisho.
Ya mwisho mbaki mbili. Hivi.
Kwani yule brother ameshoot ngapi?
Nne.
Unakuona. Vuta, simama straight, umestraight.
Hapo.
Leta kwa macho kabisa, hakuna kitu na good. Fuata hiyo mshale. 1 dunia ingine, chukua ingine. Alafu haiwezi toa nails, unaachilia hivi.
Jamani.
Tumesema wazimu huyo ni example kwako. Angalia hapo kwa vidole, usiangalie baluni.
Unajua leo utaona.
Akia, achilia.
Ah, that was close.
Basi mama hapo, nilivuna kuja nyuma yake.
Wewe wacha tu hii ya kumaliza.
No, tunaenda at the same time sasa.
Ah, tu.
Mpatie mshale moja. Mkimisi na wapatia mshale mwende mdunge hapo.
Wapi?
Tufanye manual.
DJ Afro katupeleka.
Ngoja tuende pamoja, tuende pamoja.
Ngoja hii kitu imeingia.
Mama kwa right. Pull to the eye. Angalia mshale yenyewe. Vuta ifike kwa macho, elbow. Angalia mshale, usiangalie balloon. 1 2 3 shoot. Mwadhani. Haya, wacha niwapatie mwisho sasa.
Atafanya watoto watoroke shule.
Simama straight nani?
Oh, mimi na
Vuta to the eye. Siangalie nini, angalia mshale kama ina point balloon. Ongeza kima kasheria. Ongeza kima. Pajiko. 1 1 2 3 shoot.
Hiyo ni ya nani imeanguka?
Ni sawa.
Tupe, bado tuko na hopes.
Niko na hope.
Ah.
Na mwisho ndio tuende tudunge hapo. 1 2 3 shoot.
Ah, tupatie nini tukazidunge.
Mtu adunge yake.
Kuja mam. Tudunge twende.
Kila mtu adunge yake.
Msidungane.
Eh.
Hata uko na miss.
Hii kitu hizi nileta ujinga.
Oh. Finally.
Finally.
Mwenye kampuni.
Photographer. Piga still.
Still.
Mbao imenia.
Ni juu ya maji guy.
Imeenda kimende.
Ndio hiyo hapo.
We mbona
Ile ingine ilienda huko.
Hadi hata ijaenda mbali. Hiyo hapo.
na in case ipote nasimamia bill. In case ipote.
Haiwezi potea sana.
Oh.
Tubebe mali yetu.
Lakini ubaya sasa unataka kuitumia kuwa adui. Hapo tu ndo bali shida iko.
Sasa umeacha Mungu apigane na maadui wako. Uko sure anapigana nao kweli? Ama anang'ang'ana vile anataka uende next step.
But it's
Yes.
Lakini imekuwa poa, hata mimi nimeenjoy. I've never done archery before.
Hata kama umeshoot miss.
Ah, sikukushinda.
Hey! We.
Imekuwa experience poa, nimeifurahia.
Yes.
Na I think inahitaji, it needs like concentration na precision. So hapo kwa concentration tu ndo shida.
Ukweli.
Kwanza ukiambiwa uvurute hapo karibu na macho.
Karibu na macho. Alafu nakumbuka macho haina repair.
Haina repair.
Alafu kimaji niende miss reverse.
Ingawa amesema haiwezi kureverse, but in your mind unaona ni kama inaweza kureverse.
So na ikireverse sasa unajua tena ukikufa itakuwa umekufia on duty.
Yeah, in the line of duty.
Yes, jamani.
Hiyo imekuwa a lot of fun. So, sasa, what I want to see you do.
Yes. Yes.
What I want to see you do.
Yes, karibu na find.
Zipline. So umesikia tu mzee amesema sasa kama hii ndio unaogopa.
Karibu na find guys. Yes.
Zipline je?
We, roho yangu. Na vile sasa kuna kaweza kamvua, kamba ikatike. Alafu nipatane na fisi.
Hiyo kwanza hiyo kwanza watu ushago wakiona unaning'inia juu ya hewa.
Sasa hii hata ai!
There'll be something to talk about there.
Ushago hata wewe sema ulitolewa kafara, wanasema ulikuwa hangu. Ukakufia hapo.
Huyu msichana ananing'inia tu juu ya hewa. Papa yake anajua kweli? Huyu mtoto anataka tu kukufu hapa. We, guys. It's not easy. Hii ni tizi leo.
Nimetamani kuona mtu akianguka hapa lakini isikuwe mimi.
Nani sana sana?
Masema huko kwenyu wanapikanga ugali?
Ah, hii ni lugha iliyopimwangwa nini? Inapimwangwa na kale kasosa.
Ai.
Hapo huwezi shiba.
Basi waleta ugali moja na sosa nne.
Eh? Hapo watu wakuli ugali kubwa.
Hey. Nimeona mbona wazungu wazeekangi haraka. Hey.
Take legs in. Ready?
Yep.
Enjoy.
Bye. Karibu ni shout break nikakumbuka mimi si instructor. Wewe ana turn.
Pia napiga nduru.
Karibu anapita.
Umesikia wewe Dem wa FB?
Eh?
Ukitoanisha mguu una tano. Wewe amekwama katikati.
Oye! Jesus of Nazareth, huyo amesimama.
Usianze kubreak kabla hujaambiwa. Bure utakwama hapa katikati hapa.
Mimi hata mkiniambia break ndaenda ni breakie mwisho.
Wachilia mpaka huko mwisho, ukisikia break ndio unaanza kunini.
Ndio akaa.
Jamani, mkono imekataa. Imeishiwa nguvu kabisa.
Ngoja usiniachilie.
So weka magoti juu na ulale nyuma.
Hivi.
Eh.
Usiniachilie.
Haya, weka magoti juu, inua miguu.
Usiniachilie.
Sawa, hivyo.
Ah!
Utaenda hivyo sawa.
Ah!
Grace uko rada bado.
Shika line, shika line, shika line. Shika line. Shika line.
Wapi?
Wachilia juu.
Juu.
Wachilia juu.
Inaweza reverse.
Wachilia juu.
Ndio maana unavutwa. Wewe ndio ulikuwa mjinga kwa hii.
Alikuwa anasema ati mimi nikitoboa atatoboa. Ona sasa. Ona sasa.
Here we go.
Nyingine mbele. Down.
Hiyo nayo ulishika.
Unaona venye Wilbia na shine.
All right, guys, it's been an amazing day. We've had so many activities here at the Forest Adventure Center in Kereita Forest. It's been beautiful. Tume ride horse, tumeongea, tumeenda zip lining, tumefanya archery, and we've been with Dem wa Facebook, aka Millicent.
Baby.
Baby herself. So thank you so much for tuning in. Please keep subscribing. Let us know which guests you'd love to see. Let us know where you'd love us to visit, where you'd love us to walk, and we will definitely do that. Thank you so much. Be blessed. Have a beautiful day. See you next time on the Netwalking TV.
Wote tunazunguka, wote wote tuna wote.
Na natembea na nakuja.
Hakuna.
Ya mwenzako.
Hii nini yake inatumika kama samaki.
Kuna unanikata nguo.
Ah, lean back, lean juu nyuma, lean uende.